Hello guys, hi, saseni, hope mko fine. Welcome back to Nelly TV Updates. As usual, huwa nawakumbusha wale ambao hawaja subscribe kwa hii channel, please subscribe to Nelly TV Updates, na kila kitu nasemaga itakuwa sawa. So my people, mumeshawahi kaa chini na mkajiuliza nani alikuwa tycoon wa Rasta? Nani amekuwa akisponsor hii mission ambayo imekuwa ikisumbua Director J for long time, hii mission ya Wakulungwa? Mumeshaikaa chini na mkajiuliza ni nani amekuanga tycoon? Ni nani? Na ni mtu mmejua tu. But wengi wetu hawajaifikiria ni nani tycoon. Kumbukeni hii mission ambayo imekuwa kwa True K for so long time, mission ya Wakulungwa. Tuliona kule Mombasa, akina Linda wakawa ndani, akina Kevo, huyu kazi ni ya Mofa, nimemsahau jina imeenda, but nyie mnamjua, ako na channel. Alafu tukaingia pap, tukakuja Rasta, tukaingia kwa Wakulungwa mwenyewe ambaye ni Kibe. But for now, Kibe is not a Wakulungwa. Kibe amekombolewa, Kibe sasa ameokoka, amemjua Mungu. Sasa saa hii si Wakulungwa tena. But do you know mwenye alikuwa tycoon? Kumbukeni, anko ya Kibe is an Illuminati guy. Na vile Director J na Kibe wameenda kwao, mumeona makaburi kila mahali, kila mahali makaburi. Amemaliza watu kwa boma. Na inaonyesha tu ya kwamba si ati ameanza saa hii, ni kitu aliingia kitambo sana. Imagine Kibe akiwa kamtoto, Kibe akiwa kamtoto hadi penye amefikia saa hii. Ni long time. Ameua kuua. Anko ya Kibe ni muuaji na ni muuaji wa kupindukia. Tukaona Rasta akaingia ndani na magaidi wengine. Afande Mary alishika Rasta akaanza kumuuliza nani anasponsor hii mambo yote? Ni nani? Nani tycoon wenu? Nani mwenye huwa anasponsor nyinyi ya magaidi? Ni nani? Akina Kulungwa. So tukakuja, kama unafuatilia vizuri, utaanza darubini itaanza kukuja, utaanza kupiga, yani utaanza kuona ile picha akilini mwako ikikuja. Huyo jamaa mwenye anaharass True K saa hii, saa hii tunamuita Pastor J. Huyo jamaa mwenye anaharass Pastor J saa hii ndiye yule jamaa aliwafuata pale msituni akiwa ameenda kutoa dhabihu. And I don't know alishutiwa mguu ama nini ilimtendekea kwa mguu yake, na wale magaidi wengine wakauawa, but yeye ni kama alishutiwa mguu na akawachwa. Ndio huyu ndio tunaona anaharass Pastor J. The same same gaidi ndiye alienda kwa nyumba ya Pastor J, akaenda anunue vitu, na alikuwa na demand hizo vitu kwa bei rahisi sana. Kwa bei rahisi. Na tukimuona vizuri mwenye anawatuma ni nani? Hii mission yote mwenye anawatuma ni nani? Ango ya Kibe. Meaning hata Rasta huyu ango ya Kibe ndiye alikuwa anamlipa. Huyu ango ya Kibe ndiye alikuwa anasponsor kila kitu. Kuna uwezekano huyu bibi ya Rasta, Huyu bibi ya Rasta, kuna uwezekano walifanya juu chini wakajua bwana ya nani? Ya Mary. Na vile walifanya utafiti wao wakajua bwana ya Mary, na wakatafuta rafiki ya Mary. Labda pale vile walikuwa wanatembeaga huko, walikuwa wanajua huyu na tulikuwa tunamwona na Mary ni rafiki yake, huyu tulikuwa tunamwona na Mary ni rafiki yake. Ama si mnasikia bwana aliuza testicles za mtoto. Hiyo ni kazi ya watu Illuminati. Kuna uwezekano mkubwa huyu tycoon ako connected na OCS. Huyu ango ya Kibe kuna uwezekano 80% ako connected na nani? Na OCS. Na OCS naye kwa sababu anajua Wambo ni rafiki ya Mary, wanaweza fanya kitu kimakusudi, wanaweza fanya kitu kimakusudi ili wakuje waangamize nani? Wakuje waangamize Afande Mary. Maana hapo mwanzo mimi nilikuwa natetea OCS bwana ya Mary. But in true colors nikakuja kuona ni mtu mwenye ameficha kitu fulani ndani yake. Kuna unyama fulani ameficha ndani yake ambao hauwezi kudetect mapema ama ambao huwezi detect haraka. Mtu alisema ukiona mwanaume mnyamavu, huyo ndio hatari. Heri ule mwanaume pele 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 pele. Heri ule mwanaume anaongeanga kila sana kuliko mwanaume mnyamavu. Maana siku wakati ambapo ataamua kufanyia kitu ama wakati ambapo atasema leo nitakuwa, atakuwa. So kuna connection. Hadi mnaona anatuma magaidi waende wamalize. Mzee wako anatuma magaidi kwa hospitali waende wamalize. So mumeona wakati Kibe ametoka kwa Ukulungwa, saa hii ameanza kutafuta familia yake, ameokoka anatafuta familia yake, amekombolewa machana na Ukulungwa. Mumeona sasa Tycoon ndio huyu anko yake amejitokeza. Kwa sababu Kibe alikuwa pale kushikilia ile mali, maana alishamuuza na maagano ikakuwa in case atoke akufe. Maana najua sasa hivi vitu za Tycoon haziendi poa, maana ni agano waliweka. So hadi Kibe uawe ndio hiyo mambo yake ishike moto, ama ndio hiyo mambo yake ipambe. Ipambe. But the moment Kibe alitoka pale ndio inaumiza sana. So my people, kuanzia leo kaa ukijua ya kwamba hiyo mission mmeona ikizunguka kwa Truke ikimsumbua Wakulungwa, tunataka ng'ombe, baba yetu alikufa, oh. Tycoon ambaye ni anko ya Kibe ndiye ana fund kila kitu. Kaa chini ufanye uchunguzi, utakuja kuniambia hapa. Bye bye.